Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 5 mwezi wa 4 2019, siku ya Ijumaa, juma la 4 la Kwaresma. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 2 aya ya kwanza aya ya 12 mpaka 22. Injili inatoka Yohane sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya pili, sura ya 10 aya ya 25 mpaka ya 30. Tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, "Je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi, wala hamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo anapokuja hakuna ajuaye atokako." Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, "Mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma." Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyoosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Neno la Mungu. Wapendwa familia ya Mungu, tumesikia katika masomo yetu ya leo wazo kuu, Yesu ni nani katika maisha yangu? Na swali la msingi la kutuongoza katika tafakari hii, je, ni kipi kinanifanya nisimtambue Kristo Yesu katika maisha yangu? Wapendwa taifa la Mungu, Injili tuliyoisikia inatoa simulizi la Bwana wetu Yesu Kristo akiwa Galilaya, naye akikwea kwenda Yerusalemu, si kwa wazi, kwenye sherehe ya vibanda kama Myahudi, na baadhi ya watu wa Yerusalemu wakaanza kuulizana na kusemezana, "Je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako." Walishindwa kumtambua Kristo ingawa alikuwa kati yao, kwa sababu tu hawakumpa nafasi katika maisha yao. Walijishughulisha zaidi na mambo ya ulimwengu huu na kukosa muda wa kutafakari maisha ya Kristo, na hivyo kushindwa kabisa kumtambua. Wapendwa taifa la Mungu, juma hili la 4 la Kwaresma, mafundisho na matendo ya Bwana wetu Yesu Kristo yanawapa wengi mashaka ya kumjua na kuanza kulumbana wao kwa wao. Yesu anaendelea kujifunua kwao kwa kuongeza au kuongea juu ya Baba aliyemtuma. Kwa ugumu wa mioyo yao, fundisho linakuwa gumu kulipokea na hivi kutafuta njia ya kumuua. Je, ni mara ngapi tunashindwa kumpokea mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo na matokeo yake tunaliasa kanisa? Wapendwa taifa la Mungu, tukumbuke furaha inayobubujika kutoka katika Injili ndiyo inayotuwezesha kufunua maisha yetu ili kukutana na Mwenyezi Mungu na jirani zetu, tukiwa tayari kufanya maamuzi magumu katika maisha ya kumtambua Kristo mioyoni mwetu. Wakati wa utume wake Yesu Kristo hapa duniani, alifundisha kwa mamlaka ya Mungu Baba na kutenda miujiza mingi ili kuwasadikisha watu ya kuwa yeye ni Masia wa Mungu. Hata hivyo, watu hawakuweza kumtambua kuwa yeye ni Kristo, Daima walijiuliza, huyu ni nani? Wapendwa taifa la Mungu, tutazame mifano michache. Yesu baada ya kumfukuza pepo mchafu, wanaulizana, huyu ni nani hata pepo wanamtii? Rejea Marko sura ya kwanza aya ya 21 hadi 28. Yesu anamfufua binti Yairo. Wote wanapigwa na butwaa, wanaulizana, huyu ni nani wanayemfufua hata wafu? Rejea Marko sura ya 5 aya ya 21 mpaka 43. Yesu anatuliza dhoruba na kuokoa maisha ya wafuasi wake, nao wanajiuliza, huyu ni nani hata pepo na bahari vinamtii? Rejea Marko sura ya 4 aya ya 35 mpaka 41. Swali hilo linatawala vichwani mwa watu wengi. Hawakumtambua Yesu kuwa mwana wa Mungu. Leo kila mmoja wetu analazimika kujibu swali hilo, Yesu ni nani kwangu? Mpendwa katika Kristo, ili kujibu swali hilo, hatuna budi kutafakari mahusiano yetu na Mungu ni ya namna gani na ni kipi kinachopelekea nisimtambue Kristo katika maisha yangu. Binafsi nimeona vitu vitatu. Cha kwanza ni tamaa ya mwili. Maandiko matakatifu yanatukumbusha miili yetu ni hekalu la Mungu Roho Mtakatifu. Cha pili ni tamaa ya macho. Ni tamaa inayotupeleka kutamani kumiliki kila kitu. Na cha tatu, mali, ukubwa au madaraka. Kujipenda kupindukia, kuona watu wote wako chini yako. Wapendwa taifa la Mungu, nimalizie tafakari hii kwa maneno haya: huruma ya Mungu yapita vyote, yu tayari kumsamehe ili mradi tu mkosaji akigundua kosa lake na kuamua kwa dhati kumrudia yeye kwa unyenyekevu na moyo wa majuto. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi kizuri cha kufanya tafakari ya kina juu ya maisha yetu na uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Kanisa limeweka masomo ambayo kwayo yatusaidia kufanya tafakari hiyo. Kupitia Injili ya leo, Yesu anatupatia picha halisi inayomwonyesha Mungu Baba yetu ni Mungu wa namna gani. Ni Mungu mwenye upendo, msamehevu na daima anatuwazia mambo mema tu. Rejea Yeremia sura ya 29 aya ya 11 mpaka ya 13. Wapendwa taifa la Mungu, tumrudie Mungu anayetusamehe kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Sala yetu iwe: E Bwana, unijaliwe niwe chombo cha imani yako, nipate kueneza mapendo wanapochukiana watu, nipate kusamehe wanapokoseana, nipate kupatanisha wanapogombana, na nipate kuamsha matumaini wanapokata tamaa. Wapendwa taifa la Mungu, tafakari hii ya neno la Mungu Ijumaa ya juma la 4 ya kipindi cha Kwaresma imeletwa kwako na mimi Frateri Joseph Wasila wa Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo, mwaka wa pili teolojia, Jimbo Katoliki Kigoma. Na watakia tafakari njema ya Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo.